Online TV.
Ni kwa namna gani mtatumia mitandao ya kijamii? Mwenyewe mwenyekiti leo wakati akipita na tume ya uchaguzi pale kuzindua jengo amezungumza kwamba uwanja utakuwa sawa.
Ndio.
Na akavionya vyombo vya dola namna ambavyo vinaweza vikatumia vizuri, lakini akivitaka vyama vya siasa vipite vizuri ili msuguano huu usiwepo. Ni kwa namna gani nyinyi mtaonyesha kwamba ndio kaka wa siasa, dada wa siasa zenyewe hizi ambazo dunia sasa inatazama, mtapitaje?
Sasa unajua mambo ya uchaguzi haya yako kwa mujibu wa katiba ya nchi, yapo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, yako kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, yako kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, kuna kanuni, kuna tamko la maadili.
Naam.
Uzuri Chama cha Mapinduzi tumeshiriki katika michakato yote. Katiba iko, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 tumeshiriki yote vizuri.
Naam.
Kanuni zile za maadili kwenye uchaguzi zote tumeshiriki. Tamko la maadili kwenye uchaguzi tumeshiriki kuandika kama sehemu ya vyama vya siasa, tumeshiriki kusain. Sasa haya yote haya ndio yanatuambia uchaguzi unakuwa huru na wa haki, kwa sababu yameandikwa huru na haki. Maana yake nini? Usitukane, usitumie ukabila, usitumie udini, unajua kwa maana hiyo, na tusikilize mamlaka ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na sisi tutakuwa tukipokea maelekezo kadiri tume inavyotuongoza. Sisi tumejipanga kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tulipeleka mawakili wasomi zaidi ya 1200 waende wakatoe elimu kwa wagombea wetu. Hata sasa tunavyozungumza tayari mawakili wale wanakwenda kwenye kufuatilia na kuhakikisha ya kwamba wagombea wa CCM hakuna hata mmoja atapata pingamizi la ajabu ajabu hivi, hajajaza fomu, kageuza mwaka wa kuzaliwa na nini. Na mimi nasema wazi kwa sababu ni jambo ambalo huwa tunalisema mwanzo, lakini tunapoingia kwenye mchakato wa uchaguzi wenzetu huwa hawakutizama hilo. Wakiwekewa mapingamizi wanalalamika kwamba unajua mchakato haukuwa huru na haki. Lakini mimi nakwambia leo hii sisi tayari tumeshapeleka watu kule, wanakimbizana kuhakikisha ya kwamba wale ambao watakao wamepitishwa katika vikao wanazingatia msingi wa sheria na taratibu ambazo tumejiwekea kwa mujibu wa sheria na katiba.
Katikati hapa kuna wale ambao waliunga mkono juhudi wakatoka upande wa vyama vyao wakaingia, na wengine mliwapa fursa, na wengi walitafsiri ndio demokrasia wenyewe.
Ndio. Ndio.
Wengine walikuwa hawana hata wiki tu tangu waunge, lakini wamechukua fomu na wameshiriki katika mchakato huu. Wapo waliofanikiwa katika hatua hii ya awali, anajua mchakato bado unaendelea, waliopata nafasi ya kuonekana kwamba wameshinda na wengine. Ni kwa namna gani mtawatazama na mtawazingatia? Yapo yanasemwa bila shaka huko kwenye mitandao, wengine watasema watatazamwa kwa namna gani, itakuwaje, kura zitajitafsiri. Hili nyinyi mtalichukuliaje?
Moja, nataka niwaambie kwamba kupiga kura za maoni ni hatua ya awali, na anayeshiriki kwenye kura ya maoni akashinda asishangilie, asipige tarumbeta, miluzi, ndelemo na vifijo, kwa sababu uamuzi ule sio uamuzi wa mwisho. Napenda ifahamike hivyo, ila unatusaidia vikao namna ya kufanya uamuzi mzuri zaidi kwa maslahi ya chama na umma wa Watanzania.
Naam.
Kwa hiyo sisi hatuwatazami kwamba hawa walitoka upinzani, hawa ndio wana CCM. Unafahamu imani ya chama chetu ya kwanza, binadamu wote ni sawa. Kwa tunapokuwa tunatazamana kama wana CCM wote tunashiriki.
Naam.
Na kwa mujibu wa taratibu za chama chetu, muda utakapofika ndani ya vikao, na kwamba nilikuwa siwezi kusema sasa hivi kwa sababu mchakato bado unaendelea, tutafanya uamuzi mzuri kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Naam. Uchaguzi unakuja na namna ambavyo mnaenenda. Tuwatizame vijana wamewawakilisha vema. Kuna wale ambao walipata nafasi, walitoka kwenye chama wakapata nafasi za kiserikali, lakini kuna wale wengine wamebaki wanakitumikia chama. Ni kwa namna gani wameleta imani ile walioaminiwa, na hasa vijana wenyewe? Na ukitazama historia, kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipata madaraka ndani ya chama hichi wakiwa vijana. Kwa namna gani wamejitafsiri?
Moja kwanza tumshukuru sana ndugu Magufuli, ametupa dhamana wengi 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 sana vijana wale ndani ya rika la ujana, lakini vijana kwa maana ya rika pana la kisiasa wengi kwa kweli ametupa heshima kubwa, ametuheshimisha. Ni majukumu mengine ambayo wala hatukustahili, lakini tumeyapata.
Naam.
Sasa Niseme tu kwamba kuhusu vijana katika uchaguzi kuna namna mbili.
Naam.
Moja, kuna masuala ya kimaendeleo, lakini mbili, kuna masuala ya uongozi.
Naam.
Kwa masuala ya uongozi, unajua sisi chama chetu ndio chama pekee ambacho huwa tuna nafasi mahususi kwa ajili ya vijana kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunaendelea na ulezi wa kuhakikisha ya kwamba vijana wanakuwa viongozi wa sasa na wa muda mrefu.
Naam. Naam. Naam, tujaribu kumsikia mtazamaji hapa kwenye line ya simu.
Ndio.
Mtazamaji, hello.
Hello.
Naam, nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ismail Kanungila, napiga simu kutoka Yombo Buza, Dar es Salaam.
Karibu sana moja kwa moja kwenye hoja yako, karibu sana. Naam, tunaomba tafadhali upunguze sauti ya runinga yako na tuweze kuwasiliana vema.
Haya, asante sana.
Naam, karibu.
Asante. Swali langu nataka kumuuliza Bwana Humphrey Polepole.
Karibu, tunakusikiliza. Karibu sana.
Sawa sawa. Nimeona kuna mchakato ambao unaendelea huu sasa hivi kwenye majimbo kwa ajili ya kuchagua, kuangalia viongozi ambao huenda wakaja kusimama kwa ajili ya kuwa wagombea wa ubunge na nafasi zingine.
Naam.
Lakini swali langu linakuja, wananchi wanaowachagua hawa watu ndio watu ambao wanaishi nao, wanawajua viongozi vizuri. Sasa wanapopelekwa huko kwa viongozi juu na viongozi wakakae waanze kuwachagua tena au kuvunja yale matokeo ambayo watu tayari wanawajua wamewachagua, haionekani kwamba itawapa mazingira magumu au itawapa hasira wananchi waone, sisi tulimchagua huyu, sasa viongozi kule juu wametubadilishia. Sasa okay, kama wao wameona wale wafaa wametolewa tulimtaka sisi, basi na sisi tumchague tunaiona sisi, huenda akachagua viongozi wengine wa upinzani. Hilo tu swali langu.
Nakushukuru sana. Naam, asante sana, hoja yako imefika. Nauliza tumjibu tu moja kwa moja.
Moja kwa moja ni kwamba nimesema hivi, tumekubaliana wana CCM wote tunafahamu utaratibu wetu kwamba kura za maoni ni hatua ya awali.
Naam. Naam.
Baada ya hapo vikao vya mapendekezo vinaketi, nilivifafanua vizuri, kamati ya siasa ya jimbo, ya wilaya, ya mkoa, secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu inafanya uteuzi. Lengo ni kumpitisha mtu kwenye tanuri. Anayetoka kule mwisho ni sehemu ya wale wale ambao walikuwa wamependekezwa katika vikao, na huenda wale ambao walikuwa wamepata kura kama ambavyo mikutano ya maoni ilikuwa imefanya hivyo.
Awe ndio imetafsiri. Naam, tupokee simu ya mwisho kwenye line ya simu. Halo, karibu utoe hoja yako moja kwa moja.
Halo.
Karibu sana.
Mimi naitwa Monjindo kutoka mkoani Kagera, manispaa ya Bukoba.
Ndio.
Nilitaka tu kumpongeza Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa juhudi anazofanya, kiukweli zinatia hamasa na ni nzuri, na sisi vijana tunahamasika pia, ila nilitaka nimuulize kwa sisi vijana ambao tunahamasika tukitaka kujiunga mchakato ikoje, labda na
Naona amekatika, alikuwa anakwenda kwa sisi vijana ambao halikuwa hajaweka hoja, lakini kikubwa tu amesema anawapongeza kwa kazi nzuri
kujiunga vijana kama.
Shukran.
mlizofanya.
Shukran.
Naam, ndugu Polepole, tufikie mwisho. Nini kauli yako kwa wana CCM hasa kipindi hiki na kura hizi mara nyingi zinaleta mtizamo tofauti, huyu kanizidi, huyu kanizidi, na moja kati ya ulichosema mwanzo kwamba mnaingia katika mchakato mkiwa moja, kwa namna gani hapa umoja wenu utaimarika zaidi?
Unajua, mara nyingi huwa tuna tatizo tunapokuwa tumeshindwa kusimamia nidhamu ya viongozi, lakini kipindi hiki tuko makini sana, hatutaruhusu viongozi watetereke katika misingi na nidhamu. Hilo la kwanza. Wanachama wa CCM wote wanafahamu kwamba umoja wetu ndio ushindi wetu, na tumelihubiri sana na wana CCM wote wanalifahamu hilo, na hata namna ambayo tumepanga ratiba yetu ya mchakato wa ndani wa uchaguzi, hii ratiba ina element ya nidhamu ndani yake. Kwa hiyo hatutaruhusu wavurugaji, tutawadhibiti vikali na hatutawapatia nafasi ya uongozi, lakini wale watu mabingwa, mahodari, watu madhubuti, wanyenyekevu, waaminifu, wanamwakisi ndugu Magufuli na wanamuelewa maono anayotaka kuwafikisha Watanzania wanakotaka, hawa tutawapatia dhamana ya uongozi na kushiriki katika kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi.
Naam, na watakuwa utulivu. Naam, mwongozaji wa kipindi hiki Ocheng, basi ni simu moja tu hii tujaribu kuitazama ya huyu. Naam, kwenye line ya simu, halo. Kwenye line ya simu, halo. Halo, nani unapiga simu kutoka wapi?
Na Johnson kutoka Dar es Salaam.
Joakim kutoka Dar es Salaam, karibu, tumekupatia fursa ya mwisho haraka haraka.
Kwanza nampongeza Mheshimiwa Humphrey.
Na muongeza sauti kidogo.
Nasema nampongeza Mheshimiwa Humphrey.
Ndio.
Na
Karibu uendelee kuzungumza.
ndio nilitaka nimuulize swali la msingi.
Ndio.
Amejaribu kuonyesha kwamba mtu ambaye atakuja kujadiliwa kwa baadaye watalinganisha na sifa za kiongozi, kwamba asiwe na tamaa wala asiwe mtu mwenye kutamani vitu vingine kutoka pale mwanzo alipokuwa yeye. Hata kama aliaminiwa na mkuu, baadaye katengua kauli na kwenda sehemu nyingine, kwa maana ameonyesha tamaa, huyo mtu baadaye maisha yake na career yake inakuwaje?
Haujaeleweka vizuri kwamba anazungumza yule mtu ambaye aliyekuwa amepewa dhamana kwenye nafasi, akaacha ile nafasi, akaja kutiania huku, ina maana lazima aache. Akishindwa huku wanasema dhamana yake inakuwaje kurudi huku alikopaacha mwanzo.
Sasa huyu tutazungumza na mtu muhusika lakini kwa maana ya chama chetu sisi wakati huu tutakuwa tushapata watu ambao watatusaidia kwenye dhamana hizo za uongozi.
Naam. Kuna jumbe zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, wale ambao walikuwa watumishi
Oh, okay.
wakaomba dhamana.
Jamani, jambo la msingi sana hilo.
Naam. Naam.
Moja ni kwamba na sisi tumefanya majadiliano, tumefanya mawasiliano na serikali kupitia Wizara ya Utumishi kwamba ni kweli kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma na kanuni, unapokwenda kugombea mtumishi wa umma, unajua mtumishi wa umma anatakiwa usiwe umefungamana na siasa.
Naam.
Kwa unapoamua kwenda ni lazima uombe likizo, na ni likizo isiyokuwa na malipo, kwa sababu umeenda kuingia kwenye mambo ya siasa.
Naam.
Ukienda kule ukafanikiwa ukateuliwa kuwa mgombea wa CCM, ile hatua ya mwisho unatakiwa uache kazi, na usipoacha utaachishwa kazi.
Kwenye ile hatua ya mwisho sasa
Kwa ni uamuzi mkubwa sana. Kwa kumekuwa kuna maelezo yanayozunguka, tunasema bwana, mbona tumekatiwa mishahara na nini? Ni kweli ndivyo sheria inavyosema. Lakini baada ya mchakato huu wale ambao hawatateuliwa basi ni vizuri wakawasiliana na mamlaka zao za ajira, ili basi ndio mchakato umeisha, basi tuombe sasa huruma na serikali ili iweze kuendelea na utaratibu.
mambo yaweze kuendelea.
Lakini kwa sasa hivi huwezi kwenda kugombea kwenye chama na bado una utumishi na mshahara unaingia, kwa sababu na sisi kama chama ambacho tunasimamia sheria lazima tuzingatie msingi huo.
Naam. Simamia yale sheria zinavyotaka.
Ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.